Ukhti muulizaji anasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Je, inafaa binti wa kisalafi kuozeshwa kwa kijana ambaye dhehebu lake sio salafi? Maelekezo ya namna ya kuozesha na nani wa kupewa mke anapobisha hodi katika nyumba zetu, akiwachumbia watoto wetu na dada zetu, yametolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapokujilieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kwa hivyo ni lazima mwenye kuozeshwa awe na dini, na sisi tunaamini kwamba alislamu sahih huwa alladhi kana alayhi salaful umma, Uislamu sahihi na dini ya kweli ni ile ambayo walikuwa nayo wema waliotangulia. Na ukisikia watu wanaitwa masalafi, as-salafiyun, hawa ni masalafi, au akaambiwa hadha salafiyun au salafiyatun, na huyu ni salafi mwanamume na huyu ni salafi mwanamke, maana yake huwa ala kitabillahi wa ala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala fahmi salaf. Maana yake ni kwamba mtu huyo mwenendo wake yuko juu ya kitabu cha Allah, Qur'an, ndicho anachokifuata, yuko juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena kwa ufahamu wa wema waliotangulia, as-sahabatu wattabi'un wa atba'u tabi'in wa a'immatul huda ahlul quruni thalathati almufaddala. Hao wema tunawakusudia ni masahaba radhiyallahu anhum, na wale waliowafuatia masahaba attabi'un, na wale waliowafuatia masahaba atba'u tabi'in, na maimamu wakubwa wakubwa wa dini, wale wakongwe, watu walioishi katika karne tatu bora. Idhan hakuna dini ya haki nje ya njia ya salaf. Maadamu binti wewe ni salafia na huyo aliyekuja ni madhehebu mengine, labda ni sufi, mchumba huyo mtu wa maulidi huko na mahitima, labda ni Shia au ni hizbi, mwanaharakati wa kiikhwani na mfano wake, au tablighi, au yoyote katika makundi yaliyokuwa nje ya njia ya salaf, hafai kukuoa huyo, na wala mawali wako wasikuozeshe kwake. Wallahu a'lam. Swali nyingine, takulu saila, anasema ukhti muulizaji, ustadhi, afwan, je, binti kaolewa lakini hana uwezo wa kuzaa, je, akiachwa na mwanaume huyo na akaoa mwanamke mwingine, huyo mume aliacha, je, mwanaume huyo atakuwa amepata dhambi kumwacha yule binti? Tayib, tulisoma hapa kwamba kuzaa na kupata watoto ni tunu, hibatu min Allah, ni tunu ambayo mtu anapewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupewa watoto wa kike na wa kiume, wengine wakachanganyiwa na wengine wakapewa aina moja peke yake. Tumesoma hapa aya katika suratu Shura, lakini pia Allah akasema wayaj'alu man yasha'u aqima, na Allah anamfanya yule mwenye kumtaka kuwa ni tasa. Kwa hivyo utasa ni makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi waja lazima turidhike na hayo makadiri ya Allah na tumuadhimishe Allah katika hilo. Sasa mwanamke asiyezaa hakulipenda hilo, Allah amekadiria kwake jambo hilo. Muumini wa kweli kwanza anamhurumia mwanamke huyu, na kuridhika na makadirio hayo ya Allah, maana hakujua. Lakini sisi wanaume tuna fursa ya kutafuta wake wengine ambao wanaweza wakawa wanazaa, bali katika wakati wa kuchumbia tumeambiwa tuangalie pia wanawake wenye kuzaa. Utajuaje? Wanasema ulama ni kwa kuangalia familia yao, namna wanavyozaa dada zake, mama zake wakubwa, mama zake wadogo, wanavyozaa shangazi zake. Hicho ni kipimo kimojawapo kwamba ukoo huu una kizazi. Na hata wakati mwingine wakazaa jamaa zake, akiolewa yeye hasizae, yatokea hayo. Lakini ghaliban utaangalia mwenye kizazi kwa kuangalia familia yake. Ndio ile tazawaju alwalud alwaduda, oeni wanawake wenye mapenzi na wenye kuzaa. Sasa ikiwa umekosa mtoto kwa mke wako mmoja, tafuta kwa mwanamke mwingine, oa. Lakini halikuwa jambo sahihi kumwacha mwanamke kwa mujarrad wa kwamba yeye hazai, kwa sababu hilo jambo halifungamani na yeye. Iliyokuwa bora ni kufanya sabr. Wallahu a'lam. Kuna swali jingine hapa, anasema muulizaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, naomba ufafanuzi kuhusu kupewa taarifa pindi mume anapoongeza mke wa pili. Wanaume wamekuwa hawatoi taarifa kabisa, au mwingine anabakisha siku chache, labda siku 7 ndio anasema, na mwingine hasemi kabisa mpaka anaenda kufunga ndoa, mke hajui. Je, hii ni sawa? Tena naongeza hapa huyu muulizaji, na unakuta anayemuoa ni mtu unayemfahamu au rafiki kabisa. Taib, aljawab, jawabu la swali hili, kwanza, si sharti katika kuoa mwanaume mke wa pili au mke wa tatu au wa nne, si sharti la kusihi hiyo ndoa yake kumpa taarifa mke wake, hata wazazi wake, achilia mbali mke. Unaweza ukaoa mke wa pili, wa tatu au wa nne, na ndoa yako ikawa ni sahihi bila kuwa mke wako ana taarifa, hata wazazi wako, baba na mama wala ndugu. Mwanaume hahitaji kusimamiwa katika kuoa kwake, yeye anajisimamia. Lakini iliyokuwa bora na jambo la kujenga heshima na mapenzi, kwa kuwa ni jambo la ibada, ni kuwahusisha kwenye jambo hili watu wa karibu. Mpe taarifa mke wako, wape taarifa wazazi wako na baadhi ya ndugu zako wa karibu, maana hili ni jambo la kiibada na ni jambo la kuunganisha ukoo. Unapooa mke umeunganisha ukoo, ukoo fulani na ukoo wenu, na mke ni dhima, ni majukumu, ana haki zake na haki zingine hutolewa baada ya kufa kwako. Sasa inapokuwa taarifa hakuna, mnakwenda kuoa siri siri, pana watu wa karibu hawana taarifa, yakitokea mambo ya ghafla, wewe ni mwanadamu, unaweza ukaumwa wewe au ukafa, au akaumwa huyo mwanamke mpya au akafa, watu hawana taarifa kama una mke wa pili. Kwa hivyo iliyokuwa bora tutoe taarifa, lakini hii si sharti ya kusihi hiyo ndoa. Ama kumpa taarifa mke inaingia katika hii kauli yangu kwamba ni bora kufanya hivyo. Lakini ikiwa kuna mambo unayahofia kwa mke wako, lau akipata taarifa mwanzo wa jambo, wako baadhi ya wanawake hawana uvumilivu katika jambo hili, subira yao ni ndogo sana, na wanaweza wakafanya mambo ya kutia aibu, mambo ya kujidhalilisha na kuidhalilisha dini na da'wa. Wanapopata taarifa kwamba Waume zao wanakwenda kuongeza wake, wanaandaa vurugu wao na familia zao kwamba ndoa haitofanyika, huoi. Wako radhi waje walete fujo, wako wanawake hawa. Sasa ikiwa unahofia vurugu za mwanamke na shari zake, basi unaweza ukaichelewesha taarifa mpaka jambo likamilike, ndio ukampa habari, kwa sababu si sharti la kusiindoa ya mathna au thulatha au rubaa kumpa taarifa mke, si sharti. Na hasa inapokuwa unahofia shari zake mwanamke, iliyo bora umpe taarifa katika wakati sahihi ili asije yakaharibu. Sisi tuna historia katika miji hii, pana watu walikimbia katika mkeka wa kuozeshwa, mume katoka mbio akaruka ukuta kwa kuwa mke amekuja na panga. Kasikia sehemu fulani pana ndoa, yametokea haya hasa, mume wake anaongeza, mke amevamia na panga, babu harusi akaruka ukuta mbio. Sasa mambo kama haya nini wamwambia mtu huyu? Na kingine ni hii kusema kwamba tena unakuta mwenye kuolewa ni mtu unamfahamu, hakuna ubaya akaolewa mke wa pili na kuendelea, mwanamke unayemfahamu, hakuna ubaya. Au akawa ni rafiki yako, mwanamke fulani kuwa rafiki yako sio kikwazo cha yeye kuolewa na mume wako, ni rafiki tu, Ni rafiki tu, wala sio ndugu ambao pana uharamu wa kumuoa. Tena hata kama ikiwa rafiki huyo ndio alikuunganisha wewe na huyo mume, yanatokea hayo. Shoga yangu huyu, huyu ndio nilikutanisha na baba fulani, alafu huyo huyo shoga yako anakuja kuolewa mathna, hakuna neno, ndio mtapendana vizuri, ule ushoga na kuwa umekoa, mmeunganishwa sasa wenyewe marafiki, mnapendana, alafu mume wenu mmoja. Ah, ushoga mzuri huo. Kwa hivyo hakuna ubaya ukhti, wallahu a'lam. Mwingine anasema Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullah. Leo ni mambo ya ukewenza tu yametawala hapa. Sheikh, tunaomba utupe hukumu juu ya wakewenza kutosalimiana, na mume ni kiongozi wa familia na anajua hilo, na hachukui hatua yoyote, si ndio? La, wakewenza ni Waislamu, nyinyi mnatakiwa muangalie sheria ya Allah. Allah ndio aliyetupa sheria hii ya wanawake kuishi zaidi ya mwanamke mmoja katika ndoa. Na baina yetu sisi Waislamu tuna huquq, ikiwemo haki ya kusalimiana. Muislamu yoyote yule, idha laqitahu fasallimu alayhi, miongoni mwa haki za wajibu kuwafanyia Waislamu ni pale unapokutana naye basi umsalimie. Bali ni mtu muovu sana ambaye anapewa salamu na ndugu yake Muislamu na yeye asijibu. Wewe toa salamu na yeye akae kimya, dhima ataibeba yule mwenye kukaa kimya. Hawa ni Waislamu wa kawaida ambao hawajuani pengine. Vipi kwa Waislamu ambao wako katika ndoa moja, ni mtu na mke mwenzake, na pengine baina yao kuna watoto, mke huyu ashazaa na huyu kazaa, wale watoto ni wa baba mmoja. Ikiwa nyinyi hamjaungana, mwanamke wewe na mwenzio, bado tu hamjaunganishwa na watoto wenu. Maana watoto wako wewe na watoto wa mke mwenzako ni ndugu wale, baba yao mmoja, ubini wao mmoja. Vipi mnatengana watu kama nyinyi na mnashindwa kusalimiana? Jambo baya kabisa. Wivu kwenye jambo la ukewenza upo. Hata mama zetu wale wabora zaujatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam walifikwa na wivu, lakini si huu wivu wa kuvunja hukumu za Allah kama salamu, watu wasalimiane.
Wajuliane hali billati ahsan. Na mume kama kiongozi wa familia usiliachie jambo hili kwamba unaambiwa wake zako wanabifu bwana, hawasalimiani bwana, alafu na wewe ukaliwacha tu. La, waelekeze hawa wanawake, wape nasaha, wakumbushe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hawaelewi, tumia watu wenye busara na wenye heshima ambao hawa wanawake wanawaheshimu, waweke vikao, wanasihiwe, watumie mashekhe ambao unawaamini na wazee watu wazima, wawakalishe, wawazungumzishe, wanafanya makosa. Kwa hivyo salimianeni wake wenza, heshimianeni, julianeni hali, hata kama kila mmoja anakaa kwake, kila mmoja yuko kwake na ana 50 zake na ana bajeti zake, lakini mkikutana nyie ni familia.